Viongozi wakuu kutoka kaunti ya Homabay wamekosa kumkaribisha Rais William Ruto wakati wa ziara yake kwenye kaunti hiyo kwa mara ya kwanza baada yake kuapishwa kama rais wa tano wa taifa hili. Rais Ruto aliandamana na wandani wake wa kisiasa ambao wengi ni viongozi wa zamani alipohudhuria ibada katika kanisa la AIC. Ruto amewaahidi wakazi wa mkoa wa Nyanza kuwa atafanya kazi kwa ukaribu na viongozi kutoka eneo hilo kwa minajili ya kuleta maendeleo.
Kwa mara ya kwanza tangia ushindi wake wa urais baada ya uchaguzi wa Agosti 9, Rais William Ruto hii leo amezuru ngome ya kinara wa Azimio Raila Odinga, ajenda yake kuu ikiwa kushiriki maombi ya shukrani na kuwahakikishia wakazi wa mkoa wa Nyanza kuwa serikali yake ina ajenda za kuendeleza mkoa huo.
Mimi nataka mjue ya kwamba nafasi ambayo tuko nayo sasa ni ya kushirikiana na kufanya kazi ya mambo ya Kenya kwa pamoja na viongozi wote.
Ni ziara ambayo viongozi wakuu kutoka kaunti ya Homabay akiwemo gavana wa Homabay Gladys Wanga wameonekana kuukwepa, akitoa sababu kuwa yuko nje ya kaunti kwa shughuli za serikali yake. Mbunge wa Homabay mjini Peter Kaluma naye hakuwepo kumkaribisha Ruto kwenye kaunti hiyo, huku akitoa sababu mbalimbali kupitia mtandao wa Twitter. Hata hivyo, Rais Ruto ameahidi kushirikiana kwa ukaribu na viongozi waliochaguliwa katika mkoa huo na kuahidi kuhakikisha kuna maendeleo sahihi katika mkoa huo.
Tutashirikiana na viongozi wenu na hii Homabay haiwezi kubaki nyuma wakati Kenya inasonga mbele.
Ruto amesema serikali yake inajumuisha watu kutoka tabaka mbalimbali na kuwa hakuna mkoa utakaoachwa nyuma.
Mimi nitafanya kazi na wale viongozi wote ambao mmewachagua.
Rais pia amewahutubia wakazi wa Homabay huku akiahidi kutimiza ahadi zake alizotoa wakati wa kampeni.
Nataka niwahakikishie hiyo mpango, nitaomba Mungu anisaidie nitekeleze.
Wanasiasa walioambatana na Rais Ruto ni pamoja na David Ochieng, mbunge wa Ugenya, waziri mteule wa habari na mawasiliano Eliud Owalo, aliyekuwa gavana wa Migori Okoth Obado, Jack Ranguma aliyekuwa gavana wa Kisumu na mbunge wa zamani wa Kisumu Ken Obura na Martin Owando.
I want to thank you very much because you have lived up to your promise. Mimi mambo yangu ni mbili tatu tu. Hawa wanataka pesa kwa mfuko, ugali kwa meza na kazi viwandani. Sawa sawa.
Samia Dika, LookUpTV.
Na mtazamaji, tukisalia kwenye maswala